Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mab'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Kwanza kabisa tuwakaribisha wanafunzi wetu ambao kwamba wanasoma masomo ya online. Leo hii tukiwa tunaendeleza mwendelezo ambao kwamba ulikuwa umeanzwa katika somo la tafsir, ambao kwamba kozi ya kwanza ilianzwa na Sheikh ambao kwamba Sheikh Yusuf Abdullah yahfadhuhu, na kozi ya pili mpaka kozi ya tatu. Leo hii insha Allah tutaendelea kozi ya nne, ambao kwamba kozi ya kwanza ilianza na Suratul Fatiha na zikaja sura za kufatana, Suratul Fatiha wa Suratul Nas wa Suratul Falaq ila Suratu Al-Ikhlas. Leo hii tutaanza muhula huu kwa sura ambayo kwamba inaitwa Suratul Masad, ama kwa sura jina lingine ambayo kwamba ni Suratu Al-Lahab. Insha Allah katika huu muda ambao kwamba tutakuwa na nyinyi tutaitafsiri hii sura ambayo kwamba ni Suratul Masad, ambayo kwamba ni maarufu kwa watu tabbat yada abi lahabin wa tab. Kama ada, kabla hajatafsiri sura hii, kwanza tunaisoma sura hii, kisha baada ya kuisoma tuiangalie maana ya sura hii, inatupa maana gani na inatupa mafunzo gani katika maisha ya Muislamu. Kwanza tuanze na kusoma sura hii. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dhata lahab. Wamra'atuhu hammalatal hatab. Fi jidiha hablum min masad. Hii ndiyo Suratu Al-Masad, ambapo kwamba sura hii ina idadi ya aya 5. Sura hii aya zake zote ni 5. Sura hii ni sura ambayo kwamba imeteremka Makka. Tukiangalia sura hii ina maneno ambayo kwamba yapaswa mja apate kuelewa. Kabla kuitafsiri sura hii, hii sura iko na sababu ya kushuka, iko na sababu ambayo kwamba ilitokea mpaka Allah tabaraka wa taala kuiteremsha sura hii. Kana Abu Lahab, alikuwa Abu Lahab ami yake Mtume sallallahu alayhi wasallam hapendi Uislamu. Kawaida wale vigogo wa Makureishi walikuwa hawapendi Uislamu, ambao kwamba Abu Lahab pia alikuwa ni miongoni mwao. Kwa hivyo Abu Lahab alikuwa hapendi Uislamu, na Abu Lahab kama ya kwamba ni maarufu, tunajua kwamba ni ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akimudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam sana, yeye pamoja na mke wake. Kana yudhi ay Aba Lahab. Abu Lahab alikuwa akimudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye na mke wake ambaye kwamba ni Ummu Jamil. Hii sura ina kisa kirefu, lakini tunajaribu kupunguza ili tupate mafuhumu ya wazi. Kwa hivyo yeye na mke wake walikuwa wakimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maudhi tofauti tofauti. Siku moja katika masiku, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya watu. Allah subhanahu wa ta'ala kutumiliza mtume wake sallallahu alaihi wasallam, alimtumiliza kufikisha huu Uislamu, na ndio kazi ambayo kwamba alikuwa nao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam yauman jamaa an-nas, siku moja alikusanya watu ili kuwafikishia risala Kuwafikishia ujumbe wa Allah tabaraka wa taala. Basi alivyokuwa amekusanya watu Makka, tumesema hii sura imeshuka Makka. Alivyokuwa amewakusanya watu Makka, akawaita na kuwalingania katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala, kutoa watu katika giza na kuwaleta watu katika mwangaza. Wadaahum ila ibadatillah, lengo la kuitwa watu, la kukusanyisha watu, lengo la Mtume sallallahu alayhi wasallam kukusanya watu likuwa ni lengo la kuwatoa wale watu katika ibada ambayo kwamba siyo ibada sahihi. Walikuwa wakiabudu ibada ya masanamu, walikuwa kwenye giza. Basi Mtume alikuwa anawaita katika ila ibadatillah, tauhid, kuwaita katika ibada, kumwabudu Allah tabaraka wa taala peke yake, na kuwapa indhar, kuwaonya makafiri na kuwakemea kemeo ambayo kwamba ni kali, kwamba makafiri watakuwa na adhabu kali kwa Allah tabaraka wa taala. Wa andhara al-kuffar, akiwapa indhar, akiwaonya, akiwatahadharisha makafiri bi anna lahum adhaban shadida, kwamba hao makafiri watakuwa na adhabu kali siku ya Kiyama. Ndio akiwaambia tokeni katika giza, tokeni katika adhabu kali hii ili muokoke na adhabu ya Allah tabaraka wa taala, ili wapate kuamini dini ambayo kwamba ni ya Uislamu. Hakuna dini kwa Allah isipokuwa dini ya Uislamu. Wa andhara al-kuffara bi anna lahum adhaban shadida in lam yu'minu, aliwapa onyo kali, aliwatahadharisha tahadhari kali wale makafiri ambao kwamba nimeeleza mwanzo, kulikuwa na vikundi tofauti tofauti vya makafiri na kila mmoja akidai ukubwa katika makafiri. Basi akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwalingania, akiwapa indhar kwa wale ambao kwamba hawatomwamini Allah tabaraka wa taala, basi wajue hao wanao adhabu kali kwa Allah tabaraka wa taala. Faqala ammuhu Abu Lahab, ammi yake Abu Lahab akawa ni mwenye kumjibu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tabban lak. Tabban lak, hili neno la Kiarabu lina maana kuangamia, umeangamia ewe Muhammad, halakan, umeangamia ewe Muhammad. Sisi tumeacha mashughuli zetu, tumeacha kazi zetu za muhimu, tumeacha kuabudu masanamu yetu, tumeacha kuwachinjia masanamu yetu, wameacha kila mambo ambayo kwamba ni ya muhimu kuja kumsikiza Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanavyodai wao. Basi ami yake akasema kwa ghadhabu, kwa hasira, kwa sababu alikuwa ni mkubwa, ana cheo katika mujtama, ana cheo katika Makureish, katika kabila tu Quraish alikuwa ana cheo ami yake ambaye kwamba ni Abu Lahab. Akamkemea Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ukali, tabban lak. Tabban lak na maana halakan, yani umeangamia ewe Muhammad. Ali hadha jama'tana, wa huu mambo kwa kutusanya sisi, mkusanyo wote tuliokusanyika, umetukusanya kutuambia mambo haya. Ali hadha jama'tana, yani umetukusanya sisi kutuambia maneno haya ambayo kwamba sisi hatukubali huo Mungu wako. Akawa ni mwenye kukasirika Abu Lahab. Basi Allah tabaraka wa taala akawa ni mwenye kuteremsha hii sura ambayo kwamba Suratul Masad. Tulisema sura ina majina mawili, kuna Suratul Masad na Suratul Lahab. Fa anzala Allahu Suratul Masad, Allah tabaraka wa taala akawa ni mwenye lile tukio ambalo kwamba limemtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ami yake kukasirika, kuwa anaambiwa ukweli daima. Ndugu zangu, inakuwa haki, wanafunzi wapendwa, haki daima inakuwa inachoma. Kwa hivyo ile haki ambayo kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyopewa kuifikisha ambayo kwamba ni Uislamu, ilimchoma Abu Lahab, ikawa ni mwenye kumuudhi na kumpandisha hasira. Basi akawa naye ni mwenye kupandwa na hasira zake, kumkemea mtoto wake, kumwambia umeangamia wewe, umetukusanya sisi kwa mambo kama haya ambayo kwamba hayana faida kwetu sisi. Basi Allah tabaraka wa taala alipoona tukio kama lile, akawa ni mwenye kuteremsha sura hii ambayo kwamba fa anzala Allahu sura Al-Masad. Hii sura Allah akawa ni mwenye kuiteremsha, ambayo kwamba hii sura imeteremka Makka, na akabainisha, wabayana fiha, akabainisha katika sura hii Allah tabaraka wa taala anna Aba Lahabin, kwamba Aba Lahab wa zawjatahu, Aba Lahab na mke wake ambaye kwamba ni Ummu Jamil, sayu'adhabani fi nnar. Allah ameteremsha wahi, ameteremsha Maneno yake ambayo kwamba ni mazito kumwambia Aba Lahab, kumwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ammi yako Aba Lahab watakuwa ni wenye kupata adhabu yangu siku ya Kiyama. Wabayana fiha hadhihi sura, bayana hii sura ilivyoteremshwa ikaibainisha kwamba Aba Lahab na mke wake ambaye kwamba ni Ummu Jamil sayu'adhabani fi nar, watakuwa ni wenye kuadhibiwa motoni siku ambayo kwamba ya malipo. Wale ambao kwamba watakuwa, wale ambao kwamba waliokubali Uislamu, waliokubali risala ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hao watakuwa wameokoka na moto wa Allah tabaraka wa taala. Na wale ambao kwamba watakuwa wamekhalifu, hawakumsikiza Nabii wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Lahab na wenzake, basi watakuwa ni wenye kuadhibiwa siku ya Kiyama na moto. Japokuwa hii aya imekuwa ni khas, hii sababu nzuri, sababu ya kushuka hizi aya zimelenga watu wawili ambao kwamba ni Aba Lahab na mkewe Ummu Jamil. Hii sura ina maani alkalimat kama tulivyosoma mwanzo sura, tuiangalie maani alkalimat kisha tuikusanye sura maana ya am ili tupate kufaidika. Kalima al-ammu, al-ammu maana ya am ni akhul walid. Am ni ndugu yake baba yako. Al-ammu akhul walid. Ukisema hadha ammi, huyu ni ammi yangu, ina maana huyu ni ndugu yake baba yangu. Kwa hivyo al-am anachukua nafasi ya ndugu yake baba yako. Wanazuoni wanasema am kwa yule ambaye kwamba hana baba anachukua nafasi ya baba. Al-am bimanzilati al-ab, nafasi ya am inakuja nafasi ya manzila ya baba wako ambao kwamba wamefiliwa na baba zao. Kwa hivyo am anakava ile nafasi ya kuwa ni baba. Kwa hivyo al-am akhul walid, am ni ndugu yake baba yako. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba Abu Lahab ama Aba Lahab alikuwa ni ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tabbat, kalima tabbat, neno tabbat lina maana halakat, kuangamia. Tabbat ay maanahu halakat, maana yake ni kuangamia. Tabbat maana yake ni halakat, kuangamia. Ma aghna, hapa katika hii sura ma aghna, kalima ma aghna ina maana nyingi, lakini hapa mwenye kitabu ametafsiria ma nafaa, hutonufaika, kwa sababu wewe umeangamia. Kwa hivyo hutonufaika na kile ambacho kwamba umekusanya, utajiri ambao kwamba umeupata, umekusanya mali ya haramu, kwa sababu Aba Lahab alikuwa ni mkubwa katika masala ya kushiriki katika biashara za riba, na Makuraish kabla Uislamu ulikuwa wakiwa wanafanya riba sana, wanafanya mambo ambayo kwamba kinyume ya sheria, wanazidisha katika biashara zao, wanafanya vile biashara ambayo kwamba sio ya kisheria, vile sheria imetufundisha. Kwa hivyo ma aghna ma nafaa. Kwa hivyo mali ambayo kwamba Aba Lahab alikusanya kutokana na utajiri aliopata yeye na mke wake, basi hayana manufaa, hata nufaika nao. Kasab, neno kasab ni pato aliyokusanya, jamaa. Kwa hivyo tunahimizana sana watu wawe ni wenye kutafuta pato la halali, alkasbu alhalal. Tusitafute pato ambalo kwamba la haramu, ambalo kwamba litakuletea moto ndani ya nyumba yako. Kwa hivyo kasaba maana yake ni jamaa katika maani alkalimati ya hii sura. Allah aliposema tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Kwa hivyo kasaba ni jamaa, kukusanya. Watu wako na turuq mukhtalifa za kutafuta alkasbu alhalal. Watu wamegawanyika vigawanyo tofauti tofauti. Kuna ambao kwamba wanatafuta pato la halali lakini ndani yake kuna haramu, na kuna wale ambao kwamba wanatafuta pato la halali hata kama ni kichache, anaridhika na kutosheka na kile kichache ambao kwamba ni cha halali. Lakini hawa ambao kwamba walikuwa si Waislamu, Aba Lahab na wenzake walikuwa wanatafuta kingi ambacho kwamba kingi chochote ni cha haramu. Kwa hivyo kasab ina maana neno la kukusanya. Sayasla, maana sayasla maana yake ataingizwa motoni, yudkhalu annar. Sayasla, ataingizwa motoni, ambayo kwamba hii sura inamueleza Aba Lahab ataingizwa motoni, dhata lahabin, moto ambao kwamba unaroroma. Dhata lahabin narun mushtailatun muqada, moto ambao kwamba unaroroma uliowashwa. Kwa hivyo malipo yake huyu ambaye kwamba alimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoona katika sababu ya kushuka hii sura, atapata nar mushtaila muqada, moto ishtaala an-nar, mtu anawasha moto kisha moto utamuunguza. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala moto wake utakuwa ni wenye kumuunguza Aba Lahab na wenzake ambao kwamba waliomuasi Allah tabaraka wa taala na hawakubali risala ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo dhata lahabin maana yake narun mushtailatun muqada, ni moto ambao kwamba unaroroma uliowashwa. Imraatuhu, Allah aliposema wamraatuhu, wamraatuhu, imraa ni neno la Kiarabu, lakini ina maana hapa mke wake, zaujatuhu. Wamraatuhu hapa ina maana na mke wake. Hammalat alhatab, mke wake ambaye kwamba hammalat alhatab, ambaye kwamba hammalatu aliyebeba. Tukija kuangalia masala ya hammalatu, tukiangalia kisa mfano cha Nabii Musa alayhi salam, alikuwa akienda msituni akikusanya kuni, ndio kalima hammal, akienda akibeba kuni ili atafute jasho lake la halali. Mitume Allah tabaraka wa taala hawakuwa matajiri, lakini walijituma na wakachuma pato ya halali ili wasione mwenye kumuudhi Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hamalatu maana yake neno hamala inatokamana na neno hamala yahmilu, kubeba. Kwa hivyo mke wake atabeba, ambapo kwamba atabeba nini? Hamalat alhatab, atabeba kuni. Alhatab, hatab ndugu zangu ni neno la Kiarabu, lakini maana yake ni ashajaru alyabis, mti ambao kwamba umekauka ndio inakuwa kuni. Kuni ni miti ile ambayo kwamba imekauka. Watu ambao kwamba wanakata miti ikiwa bado ni majimaji wanaikausha, basi ikishakauka miti kama hiyo ndio inaitwa alhatabu, kuni. Ndio hatab hiyo hiyo kuni ndio waweza kuipikia, ndio kuni ambayo kwamba waweza kuiwasha moto, lakini ikiwa haijakauka itakuwa ni wenye kutoa moshi na haitakuwa ni yenye kushika moto. Kwa hivyo alhatab imekuja maana ya ashajar alyabis. Hatab ni mti ambao kwamba ni yabis, mti uliokauka ambao kwamba unatumia fas kupasua mti kama ule ili upate kuni ya kupikia. Jiduha, akasema jid ni unuq, hamalat alhatab. Jid yani anasema wanazuoni katika kutafsiri neno jid yani unuquha, shingo yake. Kwa hivyo haya ndiyo maneno ambayo kwamba tumeyapata katika hii suratu Al-Lahab au suratul Masad, ambayo kwamba aya zake zimekusanya aya tano. Haya ndiyo maneno ambayo kwamba tumeyapata katika maana ya maani alkalimat katika suratu Al-Lahab. Sasa tukiangalia maana hizi aya zote ambayo kwamba tumezieleza, tuzieleze aya baada ya aya. Allah tabaraka wa taala aliposema katika suratu AL-MASAD, aliposema tabbat yada abi lahabin wa tab, imeangamia mikono ya Abu Lahab na yeye pia ameangamia. Kama tulivyosema kalima tabbat ina maana kuangamia. Kama yeye alivyosema kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umeangamia wewe kutukusanya sisi hapa na kutuambia maneno yako kwamba hayana faida, basi Allah kwa namna kumrudishia haya maneno Abu Lahab, kumwambia wewe Abu Lahab ndio ulioangamia. Faanzala Allahu suratul Lahab, faanzala Allahu hadhihi sura, kumwambia Allah tabaraka wa taala Abu Lahab, tabbat yada abi lahabin wa tab, imeangamia mikono ya Abu Lahab na yeye pia ameangamia. Kwa hivyo aliyoangamia hapa ni Abu Lahab. Allah alipoendelea kusema katika sura yake hii tukufu, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Kama tulivyosema ma aghna Kabla tujakuja katika kuangalia tafsiri ya am, kutafuta utajiri, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, hayatamfaa mali yake Abu Lahab wala alivyovichuma. Amepata chuma ambalo kwamba si la halali, amejichuma kutafuta chuma ambalo kwamba si la halali. Kwa hivyo ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, hayatamfaa utajiri wake ambao kwamba ameuchuma Abu Lahab. Abu Lahab alikuwa ni katika matajiri, hata mkewe aliyomoa ambao kwamba ni Ummu Jamil ni katika nasaba ambayo kwamba nasaba kubwa, alitoa mahari nyingi, mahari kubwa kumwolea yule mke. Katika mahari ambayo kwamba alitoa katika masala ya wanawake mikufu ambayo kwamba ni ya dhahabu, akawa ni mwenye kumpa mkewe Ummu Jamil, lakini yote hayo mali alipata kwa njia ya riba. Kwa hivyo Allah amwambia Abu Lahab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, hayatamfaa Abu Lahab mali yake yale ambayo kwamba ameyachuma kwa kudhulumu watu, mali ambayo kwamba ametumia nguvu kuyachukua kwa nguvu, basi hayatamfaa mali yake wala alivyovichuma. Chote ambacho kwamba amekichuma kile, madamu amekichuma kwa njia ambayo kwamba si sawa, ametumia njia ambayo kwamba sio njia ya kisheria, basi hayatamfaa mali kama yale. Sayasla naran dhata lahab, sayasla naran dhata lahab, basi ataingia moto mwenye muamko. Ndugu zangu wanafunzi wapendwa, moto ulioamko, moto ambao kwamba mwenye muamko, tukipiga mfano wa hapa duniani, moto ambao kwamba wewe ukachukua kuni ukakusanya kuni, kama wale ambao kwamba wanavuzika, wale wanazika kinyume ya sheria, wanakusanya kuni, wanamweka maiti juu, wanamwachia kuni. Ndio moto ambao kwamba wa mwako. Nafikiri mwajua moto unakuwa na mwako, mwako ni vuke ambalo kwamba ni kali. Kwa hivyo moto huu ambao kwamba utakuwa ni mkali siku ya Kiyama, ndio utaenda kuunguzwa ama utaenda kutiwa nayo moto wa Abu Lahab, moto kama huu. Kwa hivyo tumepiga mfano duniani, ukiwa utawasha moto wako hapa duniani, moto utakapororomo, utakaposhika kuwaka, utakuwa mwenyewe utapata vuke la ule moto ambao ni hapa duniani. Kwa hivyo huu ni moto wa duniani ambao kwamba uweze ukauzima, lakini moto huu ambao kwamba Abu Lahab ataenda kuingizwa motoni, ataingia moto mwenye mwamko, moto ambao kwamba ni mkali, kama tulivyoeleza katika alkalimat aljadida, kama tulivyoeleza katika maneno ambayo kwamba maani alkalimat, kueleza moto ambao kwamba tabaraka wa taala ameusema, moto ambao kwamba dhata lahab, moto ambao kwamba unaroroma, unaunguza kwa kasi zaidi. Kwa hivyo Abu Lahab atakuwa ni mwenye kuingizwa moto kama huo. Kwa nini? Kwa sababu ya kumuudhi mtume wa Allah tabaraka wa taala. Allah akiendelea akisema, wamraatuhu hammalat alhatab, wamraatuhu, ataingia motoni na mkewe na mchukuzi wa kuni, maana mkewe hammalat alhatab. Kwa hivyo Aba Lahab atakuwa ni mwenye kuingia motoni, wamraatuhu, na mke wake, ambapo kwamba tumesema mke wake ni Ummu Jamil, hammalat alhatab. Kwa hivyo na mkewe pia atakuwa ni mwenye kuingizwa kwa moto ule ambao kwamba una mwako, moto ambao kwamba unaroroma, moto ambao kwamba ni mkali. Basi Aba Lahab na mkewe watakuwa ni wenye kuingia motoni. Hammalat alhatab, mchukuzi wa kuni. Kama tulivyoeleza mwanzo, mwenye kukusanya kuni anaitwa mchukuzi. Hammalat alhatab, mchukuzi wa kuni. Kuna watu wamewekeza katika biashara ya kufanya kuni, yeye ni mchukuzi, ameenda akakusanya kuni, akaona mwenye kuzikusanya na watu wanakuwa ni wenye kununua kuni kama zile ambazo kwamba zina faida. Kwa hivyo huyu mwanamke ambaye kwamba ni mke wa Aba Lahab atakuwa ni mwenye kuingia motoni, ambao kwamba moto kama ule unaroroma, moto ambao kwamba unavuke, ambaye kwamba mke huyu ni mchukuzi wa kuni. Fi jidiha hablun min masad. Tumesema jid katika neno la Kiarabu katika maana kalimati ni shingo. Fi jidiha hablun min masad, huu mke wa Abu Lahab katika shingoni mwake, Shingoni mwake iko kamba iliyosokotwa shingoni mwa mke wa Abu Lahab. Nafikiri wanawake wanajua wanavaa zile kilada. Kwa hivyo shingoni mwa mke huu ambao kwamba mke ambaye kwamba yeye pia alichangia sana kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maudhi tofauti tofauti, basi Allah anasema katika shingo ya mke huyu ambaye kwamba ni mke wa Aba Lahab, basi iko kamba ambayo kwamba kamba hiyo iliyosokotwa katika shingo yake. Hii ndio aya ya mwisho katika suratu AL-MASAD au Suratul Lahab. Kwa hivyo tumesema hii sura ni sura ambayo kwamba ni Makia. Hii sura imeteremka Makka kama tulivyoona mkasa uliotokea, na tumeona sababu ambayo kwamba ilipelekea mpaka sura hii kushushwa. Na sura hii imekusanya khams ayat, aya zake ni tano, ambapo kwamba aya ya mwisho ni inamalizika na fi jidiha hablum min masad. Kwa hivyo huu mke ambao kwamba wa Abu Lahab alishirikiana na mume wake kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wanamuudhi Mtume kwa kila maudhi ambayo kwamba ya kumkejeli, ya kumuudhi kimaneno, ya kumuudhi kivitendo. Basi natija yake, matokeo yake, Allah tabaraka wa taala, hawa watu wawili ambao kwamba ni Abu Lahab na mkewe watakuwa ni wenye kuingizwa moto ambao kwamba ni mkali, na huu mwanamke pia atakuwa ni mwenye kuingia motoni, na shingoni mwake atasokotwa, atafungwa katika shingo yake ambayo kwamba tumesema atafungwa kamba, atasokotwa katika shingo yake kama alivyosema imraatuhu hammalat alhatab fi jidiha. Jid, wanasema wanazuoni kalima neno jid ni shingoni mwa mke wa Aba Lahab, basi iko kamba ambayo kwamba itakuwa imesokotwa katika shingo yake. Tukiangalia waqi, ndugu zangu, ambao kwamba tuishi nao, twafaidika vipi na hii sura ambayo kwamba tumeisoma? Tukiangalia waqi wa leo, kuna watu ambao kwamba wana tabia mbovu ambao kwamba za kuchukia Waislamu zaidi ya tabia Aba Lahab. Tukiangalia waqi'una alladhi naishu fiha, tuangalie waqi ambao kwamba tuishi nao leo hii sisi. Tukiweka hii sura katika mujtama sasa, hii sura katika aya za Allah tabaraka wa taala, katika mujtama ambao kwamba tuishi nao, kuna watu wana roho chafu, kuna watu wana roho kutu, roho ambayo kwamba za sumu. Mtu yuko radhi auwe wenzake kwa ajili ya pato ambalo kwamba halina faida, ambapo kwamba lengo la Allah tabaraka wa taala kumtumiliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuotoa watu katika giza kama hili. Kwa hivyo tukiweka kufananisha zama ambazo kwamba waliishi maswahaba, zama ambazo kwamba tuliona Makureish wakiwa ni wenye kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika zama zetu za leo kuna watu wana tabia mbovu zaidi kushinda Makureish, hawana huruma, hawataki kukubali Uislamu. Watu wamezua na kuzua balaa ambao kwamba balaa kama hizo hata Ibilisi pia hawezi kuzizua. Kwa hivyo lazima tuwe hii sura ambayo kwamba tumeisoma tuifungamanishe na maisha ambayo kwamba unaishi nayo. Usiwe ni mwenye kumuudhi mtu yoyote, na chuma pato ambalo kwamba litakupa faida. Usichume pato ambalo kwamba litakuja kuleta madhara ndani ya nyumba yako. Utakuta majumba mingi leo hii yanaporomoka, lakini ukirudi katika asili utakuta mtu pato ambalo kwamba analituma si pato la halali, yuko radhi ya kusanya kusanya, lakini pato lile tukija katika asili yake inakuwa ni amelipata pato la haramu. Basi ukiwa utatafuta pato la halal, basi Allah tabaraka wa taala atakubarikia wewe na wanao, na utakuja kuona natija ya baraka kama ile. Lakini kinyume yake ukaja ukawa ni mwenye kutafuta pato ambalo kwamba halina faida, umejichuma ukajituma na kuhangaika kutafuta pato la haram, madhara yake utakuja kuta maovu na madhila hayakuepuki, mpaka utakuwa ni mwenye kujidhania labda wameniroga, lakini hujarogwa, ni wewe mwenyewe ujiangalie, mimi nimetafuta pato gani ambapo kwamba nimetafuta. Kwa hivyo hii sura ina faida nyingi. Kwa hivyo faida ambayo kwamba tunapata, tuna tahadhari na kutoudhi watu. Tukiendelea katika kozi yetu ya tatu ambapo kwamba tumechukua sura ambayo kwamba ni Suratul Masad. Sahihi tuendelee na sura ya pili ambayo kwamba ni Suratu An-Nasr. Katika Hii kozi yetu ambayo kwamba masomo ya online, kama kawaida twasoma sura, kisha baada ya kusoma sura tunaitafsiri sura hii ambayo kwamba ni suratu AN-NASR. Hii sura, Suratu AN-NASR, ni sura ambayo kwamba imeteremka. Suratu AN-NASR ni katika sura ambayo kwamba zilizoteremka Madina. Suratu AN-NASR ni sura iliyoteremka Madina na aya zake ni tatu. Kwa hivyo kwanza tufungueni masikio yetu, tusikilizeni hii sura kwa vizuri, kwa uzuri, kisha tuwe ni wenye kuitafsiri sura kama hii. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Kama nilivyotangulia mwanzo kuambia, hii sura ni sura madaniya, sura iliyoteremka Madina na aya zake ni tatu. Utangulizi, Allah tabaraka wa taala alimpa nusra mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Nasara Allahu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam ala al-mushrikin. Kama tunavyoelewa ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipitia njia katika da'wa yake, njia ngumu. Alitolewa mahali pake ambapo kwamba ikipapenda alipozaliwa Makka, kwa sababu ya kufikisha Uislamu. Makuraish akawa ni wenye kumfanyia vitimbi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi Allah tabaraka wa taala akawa ni mwenye kuamrisha mtume wake awe ni mwenye kugura. Katika kugura ndiyo akaguria Madina. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alipomwafikia mtume wake kufika Madina kwa salama, akampa quwwa wa izza, akawa ni mwenye kufikisha Uislamu. Mwisho Allah akawa ni mwenye kumpa nusra mtume wake sallallahu alayhi wasallam juu ya wale ambao kwamba ni washirikina. Kwa hivyo Allah alimnusuru mtume wake sallallahu alayhi wasallam juu ya washirikini, kisha akawa ni mwenye kumwahidi ahadi ya Allah tabaraka wa taala mtume wake kuwa atarudi Makka, na ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala ikasimama. Wa fataha ar-rasulu Makka, Allah aliposema katika suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina. Kwa hivyo aya zinatafsiri kwa aya, aya zinatafsiriwa kwa aya. Allah aliposema idha jaa nasrullahi wal fath, al-aya yufassiruhu al-aya, aya inafasiriwa kwa aya. Ndio Allah aliposema katika suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina. Kwa hivyo Allah akawa ni mwenye kumpa futuh, akamfungulia mtume wake sallallahu alaihi wasallam Makka. Fataha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam Makka, kama mtume ni kufungua Makka. Alitoka Makka, ukhrija madhuluman, alitolewa alikuwa amedhulumiwa. Na inauma mtu akutoe nchi yako ambapo kwamba mahali pako wapenda, lakini Allah akawa ni mwenye kumrudisha mtume wake Makka. Kisha natija yake sasa, man natija? Wadakhala al-arab fi al-islam afwaja. Hii ndio natija ya sabru nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume kuwa na subra hali ya juu kufikisha Uislamu baada ya kutengwa, baada ya kufukuzwa, baada ya kupata kila maudhi, lakini Allah tawaada, Allah alimwaidi, alimpa waadi mtume wake sallallahu alaihi wasallam kurudi Makka, kuifutahi Makka, na akid fataha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam Makka, mtume akawa ni mwenye kuhakikishiwa na Allah kuifungua Makka. Natija yake wadakhala fil islami al-arab afwaja, na Waarabu wakawa ni wenye kuingia katika Uislamu kwa makundi kwa makundi. Ndio hii aya tuliyoisoma Allah aliposema idha jaa nasrullah wal fathu. Tukiangalia maani alkalimat katika neno nasru, neno nasru Kiswahili ni kunusuru, nasru ni nusra. Kwa hivyo kinyume yake ni kuhazim, kushindwa. Kwa hivyo nasr ina maana ushindi, nasr ukombozi yani. Kwa hivyo idha jaa nasrullahi wal fath, ushindi wa Allah tabaraka wa taala, ambapo kwamba ni ile nasr, kinyume yake ni hazama, ni kushindwa. Jaa nasrullahi wal fathu, hapa maana yake inakuja, imekuja nusra ya Allah tabaraka wa taala. Jaa nasrullahi ay ata nasrullahi, nusra ya Allah tabaraka wa taala imekuja. Idha jaa nasrullahi wal fath, fathu Makkah, hapa ni fathu Makkah, maana yake kuingia Maka muntasiran, hali ya kuwa Waislamu wamenusurika, Waislamu wameshinda, wamepata ushindi. Kwa hivyo dakhala Makkata muntasira, dakhala Makkata muntasiran, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia Makka na masahaba zake hali ya kuwa wameshinda. Fataha Makka ay dakhala Makka muntasiran, wameingia Makka hali ya kuwa wamechukua ushindi ambao kwamba ni mkubwa. Al-fathu, neno idha jaa nasrullah wal fathu, neno fathu maana yake ni kuingia Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka hali ya kuwa ameshinda. Al-fathu ni dukhul ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, dukhulu ar-rasuli sallallahu alaihi wasallama Makkah muntasiran. Fath maana yake ni kuingia Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka hali ya kuwa amechukua ushindi ambao kwamba ni mkubwa. Afwaja, Allah aliposema waraaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Afwaja ni fauj, jamaa. Afwaja ni jamaat, kundi za watu. Kwa hivyo watu walikuwa ni wenye kuingia katika Uislamu makundi makundi. Afwaja, neno kalima afwaja maana yake ni jamaat, makundi kwa makundi. Aliposema Allah tabaraka wa taala dinullahi, waraita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi, dinullahi hapa dinullahi ni alislam, kama tulivyoeleza katika sura AL-MASAD kwamba Allah anasema katika sura Ali Imran, inna ad-dina 'inda Allahi alislam. Dinullahi huna alislam, hapa dinullahi ni Uislamu. Kwa hivyo makundi ya watu wataingia katika dini ambayo kwamba ya Islamu. Aliposema fasabbih, neno sabbih maana sabbih, akasema sabbih, neno sabbih ni kul subhanallah, fi'l amr hadha sabbih, unaamrishwa useme subhanallah, kumsabih Allah tabaraka wa taala, kumtakasa Allah tabaraka wa taala. Sabbih ay maanahu qul subhanallah, maana yake sema subhanallah. Hamdi rabbika, fasabbih bihamdi rabbika, hamdi rabbika maanahu alhamdulillah, kumhimidi Allah tabaraka wa taala. Hamdi rabbik maana yake ni kumhimidi Allah tabaraka wa taala. Istaghfirhu, neno istaghfirhu maana yake ni nini? Neno istaghfirhu maana yake isal rabbaka, muombe Mola wako, an yaghfira lak, akusamehe madhambi yako. Kul astaghfirullah, sema astaghfirullah, maana yake muombe Allah akusamehe madhambi yako. Innahu, Allah aliposema fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu, neno innahu na maana inna Allaha, innahu ay inna Allaha, hakika Allah tabaraka wa taala, kana wastaghfirhu innahu kana tawwaba, hakika Allah tabaraka wa taala tawwaban, ay yaqbalu tawbata at-taibi. Tawwaban, Allah anakubali taubata at-taib. Wala hadith fi hadha kathira, na pia aya zinatafsiriwa kwa hadithi. Aya imma itafsiriwe aya kwa aya, ama aya itafsiriwe kwa hadithi, kama hii masala innahu kana tawwaba, kumkuja katika hadithi nyingine Allah anakubali yakbalu tawbata al-abdi ma lam yugharghir. Idhan huna nara anna al-aya yufassaru bil hadith, kwamba aya inatafsiriwa kwa hadithi. Hizi ni masadir asasi kwa wale ambao kwamba wanasoma tafsiri ya Qur'an, wajue kwamba aya inatafsiriwa kwa aya na aya pia inatafsiriwa kwa hadithi. Kwa hivyo Allah aliposema Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Innahu kana tawwaba, tawwaba ay yaqbalu tawbata at-taibi, anakubali tauba kwa yule ambaye kwamba atarudi kwake yeye. Na katika hadithi ambayo kwamba tumesema hadithi na tafsiri aya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah tabaraka wa taala yaqbalu tawbata al-abd ma lam yugharghir, anakubali toba ya mja wake ma lam yugharghir, kabla huja roho haijatoka. Kwa hivyo ikiwa ni umefanya maasi ya mingi, kabla hujatolewa roho, ukirudi kwa Allah tabaraka wa taala, toba yako inakuwa ni yenye kukubaliwa. Tawwaba, neno taba, taba ya tubu, neno taba maana yake taraka dhamba, ameacha lile kosa ambalo kwamba alifanya. Taba lahu maani kathir, ina maana nyingi, lakini makusudio hapa taba ay taraka adhamba wastaghfara Allah, ameacha lile kosa ambalo kwamba alifanya akamtaka msamaha Allah tabaraka wa taala. Haya ndio maani kalimat ya hii sura ambayo kwamba tunaitafsiri sahihi, ambayo kwamba ni suratu AN-NASR. Tukiangalia maana hii aya ambayo kwamba hizi aya ambayo tumesoma aya tatu hizi, Allah tabaraka wa taala alimpa ushindi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema idha jaa nasrullahi wal fathu, maana yake idh ata an-nasru ala al-kuffari min Allah. Allah tabaraka wa taala alimpa mtume wake ushindi juu ya wale makafiri waovu. Allah tabaraka wa taala alimpa mtume wake sallallahu alaihi wasallam ushindi, na ushindi huo wa dakhala makkata muntasiran, akawa ni mwenye kufutuhi Makka, akaingia Makka hali ya kuwa ameshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa dakhala an-nasu fil islami jama'atin jamaa, na watu wakaingia katika Uislamu jamaat jamaat, makundi kwa makundi. Ndio Uislamu mpaka kutufikia sisi hapa. Uislamu ulienezwa kwa makundi kwa makundi, kila mmoja alitumwa sehemu husika ambapo kwamba kufikisha Uislamu. Basi makundi kama yale yakawa ni yenye kutapakaa ulimwengu mzima, baada ya Allah tabaraka wa taala kumpa mtume wake nusra ya kufutahi Makka, Uislamu ukaenea, watu wakaingia katika Uislamu jamaatin jamaat, makundi kwa makundi. Allah aliposema katika aya yake, waraaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, natija ya kufunga Makka watu wakawa ni wenye kuingia katika Uislamu makundi kwa makundi. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Faqul ya Muhammad, anaambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema subhanallah. Faqul ya Muhammad subhanallah, sema ya Muhammad subhanallah, sema ya Muhammad alhamdulillah, sema ya Muhammad kumtaka Allah tabaraka wa taala, mtaje Allah tabaraka wa taala. Was'al rabbaka an yaghfira lak, mtake Allah tabaraka wa taala akughafirie madhambi yako. Muhammad anaamrishwa, ambao kwamba ni afdalul khalqi, kiumbe bora ambao kwamba Allah tabaraka wa taala ameumba, amemkhitari Allah tabaraka wa taala Muhammad awe ndiye mtume wa mwisho. Makana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Amefunga mlango wa utume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anaamrishwa na Allah tabaraka wa taala kuambiwa sema ya Muhammad subhanallah. Hadha amr min Allah subhanahu wa ta'ala, yukhbiru nabiyahu, kumwambia amr. Allah anamwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam kumwambia sema subhanallah, sema alhamdulillah. Hii ni amri ambayo kwamba anaamrishwa wewe mja wa Allah tabaraka wa taala, lazima uifuate amri kama hii. Kwa hivyo anaambiwa muombe Allah, wasal rabbaka, na umuombe Mola wako an yaghfira laka, au ni mwenye kukusamehe madhambi yako. Inna Allaha yataqabbalu taubata at-taibi. Allah aliposema katika Qur'ani yake, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, katika suratu Ghafir, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, ay inna Allaha yaqbalu taubata at-taibi. Kwa hivyo yote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuteleza, yote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuenda mienendo ambayo kwamba si sawa, akamuacha Allah tabaraka wa taala, basi atambue kwamba Allah tabaraka wa taala yaghfiru dhunuba jamia, yaqbalu taubata at-taibi, anakubali tauba kwa yule ambaye kwamba atarudi kwake. Shart uwe na ikhlas, shart uazimie kuwa narudi kwa Allah tabaraka wa taala, sitorudia tena kwa mambo ambayo kwamba alikuwa anayafanya. Kwa hivyo hii ndio maana ya aya hizi ambazo kwamba tumezieleza. Tukiangalia maana ya am kutafsiri hii sura, tukiangalia Allah tabaraka wa taala alivyosema katika suratu AN-NASR, idha jaa nasrullahi wal fath. Allah anasema idha jaa nasrullahi wal fath, inapokuja jaa, inapokuja, idha jaa nasrullahi wal fath, inapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu na ushindi. Kama tulivyosema, Allah subhanahu wa ta'ala alimpa nusra mtume wake sallallahu alaihi wasallam na alimpa ushindi baada ya kuwa alimpa kuwa kueneza Uislamu na Uislamu kaenea, na mwisho akamrudisha kule mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka kwamba ni Makka. Allah alimpa ushindi mkubwa, alimpa nusra kubwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mwenye kutapakaza Uislamu na kuwa ni mwenye kurudi Makka saliman ghanima. Kwa hivyo Allah aliposema idha jaa nasrullah wal fathu, maana yake itakapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu na ushindi wake. Kwa hivyo nusra na ushindi uko Allah tabaraka wa taala. Ukiwa na mambo yako thiqal, mambo ambayo kwamba yamekulemea, rudi kwa Allah tabaraka wa taala, umuombe nusra, umuombe Allah tabaraka wa taala akutatulie mambo kama hayo. Waraaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, na anasema Allah tabaraka wa taala, na ukaona watu, waraaita an-nasa, na ukaona watu wanaingia, yadkhulun, kuingia. Waraaita an-nasa, na ukaona watu, yadkhuluna, wanaingia, fi dinillahi afwaja, katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa makundi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuteremshwa hizi aya, anaambia Allah tabaraka wa taala baada ya kufunga Makka, na ukaona watu washaikubali haki, basi watu kama hao watakuwa ni wenye kuingia katika dini ambayo kwamba dini ya Kiislamu. Hakuna dini kwa Allah isipokuwa dini ya Uislamu. Kwa hivyo na ukaona watu wakaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu ambao kwamba inna dina inda Allahi alislam, hakika dini kwa Allah tabaraka wa taala ni Uislamu. Kwa hivyo na watu wakaingia katika dini ya Allah, katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa makundi. Akid watu waliingia katika dini kwa makundi makundi na makundi, wengi ambao kwamba waliingia katika Uislamu. Allah akimalizia sura hii akisema fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Allah anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, zitakase sifa za Mola wako. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, maana hii aya, zitakase sifa za Mola wako mlezi na umuombe msamaha. Istighfar ni mja ni kumwomba Allah tabaraka wa taala msamaha. Innahu kana tawwaba, hakika ya Allah tabaraka wa taala yeye ndiye anayepokea tauba. Hakuna yeyote ambaye kwamba atakubali tauba yako isipokuwa Allah. Aliposema innahu kana tawwaba, ya Allah, hakika Allah tabaraka wa taala ndiye anayepokea tauba. Kwa hivyo mja yeyote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kufanya ya kufanya sawa, ni mwenye kuacha swala sawa, ni kufanya uchafu wote ambao kwamba sawa, ni kufanya maasi yote ambayo kwamba yanamuudhi Allah tabaraka wa taala, basi mja huyo atambue kwamba Allah peke yake ndiye anayepokea tauba. Ukiamua kurudi kwa Allah tabaraka wa taala, Allah milango yake iko wazi kila wakati, na Allah tabaraka wa taala anakasirika pindi anapoona mja wake hamuombi. Kwa hivyo Allah Rahim Karim, Allah subhanahu wa ta'ala anataka mja wake amuombe ili ampe. Na ayat ziko nyingi Allah aliposema katika Qur'an, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kwa hivyo ukiwa ni mwenye kuwa umeteleza, ukafata hawa nafsi, ukafata turuq ash-shaytan, ukafata matamanio ya nafsi yako, ukafata njia za shaytan, basi ukaja ukazinduka, basi ujue kuna tauba ambayo kwamba ni kurudi kwa Allah tabaraka wa taala, kama Allah aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba, zitakase sifa za Mola wako ambao kwamba ni Allah tabaraka wa taala mlezi, na pia umuombe Allah tabaraka wa taala msamaha, hakika yeye Allah tabaraka wa taala ndiye anayepokea toba. Hakuna mja ambaye kwamba atarudi kwa Allah tabaraka wa taala isipokuwa Allah atakuwa ni mwenye kukubali toba yake, lakini shart toba iwe toba ya kikweli kweli, taubatan nasuha, sio toba ambazo kwamba feki, toba za kirongorongo za kuact. Allah tabaraka wa taala anajua nia mja wake, huyu mja wangu ametubia kikweli kweli ama ametubia tu kuonyesha waqi kuwa na mimi nimetubia. Kwa hivyo wako waja ambao kwamba ni Allah tabaraka wa taala wamefanya madhambi, lakini Allah anataka waja kama hao wawe ni wenye kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo tukiangalia hii sura ambayo kwamba imekusanya faida nyingi ndani yake, hii sura ambayo kwamba imekusanya fawaid jamma, faida ambayo kwamba ni nyingi, lakini tukizitaja faida kwa ufupi kwamba tujue sura hii ya Allah tabaraka wa taala ambayo kwamba tulieleza, sura hii ni sura ambayo kwamba Allah ameiteremsha ikiwa mtume akiwa Madina. Hii sura tunapata faida kwamba Allah hii sura ameiteremsha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuko Madina. Kuna sura ambayo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ameteremshiwa akiwa Makka, kama tulivyoona suratul Masad. Hii sura iteremka Makka, lakini hii Allah amemteremshia mtume wake akiwa Madina, na amemteremshia kumwambia na kumpa guarantee kuwa sisi tukupa ushindi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukupa ushindi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tukupa nusra. Kwa hiyo faida ambayo kwamba tunaipata katika sura hii. Kwa hivyo wale ambao kwamba wanafanya kazi ya da'wa, maduat, ni kazi ambayo kwamba ni ngumu hii sura, lakini kwa wale ambao kwamba wanafanya da'wa wakizingatia sura kama hii watapata faida ambayo kwamba ni kubwa ndani ya sura kama hii. Sura iliyokusanya faida nyingi kwa wale ambao kwamba wanapeleka gurudumu hili ambalo kwamba ni zito. Ala duat, wale ambao kwamba ni maduat, sawa ni walimu, sawa ni mashekhe na wanafunzi ambao kwamba wanachukua elimu hii, kesho utakuja kuwa dai, kesho utakuwa daia. Basi kesho ukiwa daia, basi unakuwa na masuhulia makubwa, nayo uwe ni mwenye kufuata mienendo ya Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Kwa hivyo jua ukapata tabu, ukawa ni mwenye kufikisha Uislamu mahali, ukawa ni mwenye kupigwa, ukawa ni mwenye kufungiwa, ukawa ni mwenye kukejeliwa, lakini kuwa na imani kwamba iko nusra Allah tabaraka wa taala itakuja, uko ushindi ambao kwamba utakuja. Mwanadamu daiman haipasi au ni mwenye kukata tamaa. Madamu umechukua jukumu hili kufikisha Uislamu, kufikisha hii nuru ya Allah tabaraka wa taala kwa wale ambao kwamba hawajafikishiwa nuru, sawa ni mijini, sawa ni nje ya miji, basi tukiisha na waqi ya kufikisha da'wa ala duat, wale madaia wawe ni wenye kuzingatia sura kama hii, wawe na uhakika 100% kwamba iko ushindi wa Allah tabaraka wa taala wataupata na watapata nusra Allah tabaraka wa taala. Hii ni ahadi ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala amekuahidi. Kwa madama unafanya jambo la kheri, unafikisha Uislamu, basi fikisha Uislamu ule kwa njia ambayo kwamba ni ya sawa. Usifikishe Uislamu kwa njia ambayo kwamba si ya sawa, ndio natija yake itakuja kuta Uislamu wako ambao kwamba unafikisha watu hawakubali, kwa sababu watakuangalia wewe ni nani ambao kwamba unafikisha Uislamu. Lakini ukija kujua fulani ambaye kwamba ni daia lakini ana kadha kadha, watakuwa ni wachache ambao kwamba watakubali. Japokuwa ulimwengu wetu wale ambao kwamba tunaishi nao ni ulimwengu watu kukejeliana, watu wana kejeli zingi ambao kwamba kufikisha mtu anatuhumiwa, anatuhumata ambao kwamba hata hana. Na mifano katika hiko mingi, Allah amemkhtari mmoja wetu mathalan akampa uongozi, watu akamkubali katika society, akawa ni mwenye kuwa mwaminifu kwetu, afikishe amana za Uislamu, lakini watu wakawa ni wenye kuchukua ile imani kuiweka kinyume, kumpa ule mtu imani mbovu, kumdhania dhana ambayo kwamba sio, na ujue hiyo dhana ambayo kwamba umdhania, wallah tabaraka wa taala utaenda kuulizwa. Kwa hivyo wote ambao kwamba ana masuhulia kufikisha Uislamu wajue kuna nusra, na wale ambao kwamba wana upungufu, wale ambao kwamba wana kasoro hawarudi kwa Allah tabaraka wa taala, basi wao ni wenye kurudi. Na wale ambao kwamba wamekubali Uislamu, walioingia katika Uislamu, basi wafaidike na sura hii kwamba Uislamu ukishaukubali lazima uwe ni mwenye kuusoma Uislamu kama ule, si uingie katika Uislamu la Uislamu sio mabasi, Uislamu sio mavazi uvae, la, Uislamu ni imani. Lazima ile imani ambayo kama umeikubali kwamba hakuna mola isipokuwa Allah tabaraka wa taala, umeingia katika Uislamu, basi tafuta njia za kusoma Uislamu, na njia ambayo kwamba Allah ametusaidishia, amekuwa ni mwenye kutupa ulimwengu wetu wa leo hii mambo mingi ambayo kwamba amekuwa rahisi, ni kama hii njia moja ambayo kwamba tunapata masomo ya online. Tumewekea masomo online kwa wale ambao kwamba wataka kusoma wapate kujua Uislamu wao. Kwa hivyo umeingia katika Uislamu, isome dini yako, itambue dini yako sawa sawa, ili na wewe ukarudishe natija, ili na wewe ukalipe malipo ambayo kwamba uliofundishwa na walimu wako, ukarudisha Uislamu ambao kwamba kuna sehemu zinahitaji watu wafikishe Uislamu, ili kama tulivyoona kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kufungua Makka, Waislamu wakawa ni kumiminika kuingia makundi kwa makundi. Mwisho tukifaidika na aya ya mwisho, yoyote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kupata pumzi ameamka salama, basi aamke hali ya kuwa anamsabihi Allah tabaraka wa taala, au ni mwenye kuleta adhkari sabah al-masaa. Zote hizi ni katika tasbihat. Ndio katika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyiradi zake za usubuhi ilikuwa akiwa akileta nyiradi nyingi ambapo kwamba yusabbihu rabbuhu au yusabbihu rabbahu, alikuwa akimsabihi Mola wake laila wa nahar, usiku na mchana. Kwa hivyo umeamka salama. Allah aliposema fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru, hii pumzi ambayo kwamba Allah amekuafikia ukamka nao salama salimin, basi natija yake uirudishe kwa Allah tabaraka wa taala kumsabihi yeye. Ukiamka uwe ni mwenye kuleta nyiradi za asubuhi, mfano uwe ni mwenye kumshukuru Allah tabaraka wa taala, useme alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bidhikrihi, na uwe ni mwenye kuleta istighfar kwa wingi. Hakika ya Allah tabaraka wa taala ndiye peke yake anayekubali tauba. Mpaka hapa takuwa tushamaliza sura yetu ya pili. Tukiendelea na kozi yetu ya masomo ya online, ambapo kwamba tumeona katika kozi iliyopita tulieleza suratu AL-MASAD na tukaeleza suratu AN-NASR. Tunaendelea na kueleza sura ambayo kwamba inafuata baada suratu AN-NASR. Baada suratu AN-NASR inakuja suratu AL-KA'FIRUN. Sahihi insha Allah, kwa huu muda ambao kwamba Allah ametuwafikia tutaieleza hii suratu AL-KA'FIRUN. Kama ada na kawaida, tutaisoma sura hii kisha tutakuwa ni wenye kuieleza hii sura vile walivyotueleza ulamauna al-ajilla. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'budu wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliyadin. Hii ni suratu AL-KA'FIRUN. Hii sura ndugu zangu ni sura katika zile miongoni mwa sura ambazo kwamba zimeteremka Makka. Suratul Kafirun, sura Makkiya. Hii ni sura ambayo kwamba Allah alimteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam ambapo kwamba alipokuwa Makka. Sura Makkiya, na aya zake sura hii zimekusanya 6 ayat. Aya zake ni sura hii imekusanya aya 6. Kwa hivyo tukiangalia kama kawaida yetu, tukishasoma sura tueleza maani kalimat ya hii sura ambayo kwamba iliyoko mbele yetu. Akaanza katika maani kalimat ya sura hii, amesema mwenye kitabu katika maani kalimat li suratu AL-KA'FIRUN, neno AL-KA'FIRUN maana yake ni almushrikun. Neno AL-KA'FIRUN hapa katika Allah aliposema qul ya ayyuhal kafirun, hapa neno AL-KA'FIRUN ina maana almushrikuna, wale ambao kwamba walikuwa wanamshirikisha Allah tabaraka wa taala. Almushrikun Alladhina yushrikuna, wale ambao kwamba wanafanya ushirikina, ambao kwamba wanamshirikisha Allah tabaraka wa taala. Akaendelea katika neno akasema ya'budun. Ya'budun hapa maana yake yuti'u Allah. Neno ya'budun ay ya'budu ay yuti'u Allah, maana yake ni kumtii Allah tabaraka wa taala. Ilah, ilahun, neno ilahun, neno ilah maana yake ni maabudun, anayeabudiwa. Kwa hivyo tumeona neno la kwanza alkafirun maana yake ni wale washirikina. Neno la pili yaabudu ay yuti'u, wanamtii Allah tabaraka wa taala. Na neno ilah, neno ilahun, maana ilah hapa ametafsiri mwenye kitabu akasema maabudun. Na katika aya ziko nyingi kueleza masala ya ilah, masala ya ilah, ailahum ma'a Allah, ailahum ma'a Allah. Hao washirikina wakiambiwa ilahum ma'a Allah wanatoa itidhar, qalilan ma tatafakkarun. Aya nyingi katika ayat kwenye Qur'an ziko. Tukisema tutaingia katika aya tutakuja kueleza kwa upana na tutakuwa tutatoka katika makusudio ambayo kwamba sura tumekusudia. Makusudio hapa ilah maana yake ni ilah, maana yake ni maabudu, anayeabudiwa ambayo kwamba ni Allah tabaraka wa taala. Alihatahum, neno aliha hapa katika maana kalimat ni maasnam, masanamu ya wale ambao kwamba wanaabudu ambao kwamba ni mushrikini, masanamu ya wale ambao kwamba wanaabudu ambao kwamba ni mushrikin na mushrikun. Kisha mwisho akamalizia din, neno dinun. Din hapa makusudio ni aqida, itikadi ya mtu. Kwa hivyo itikadi ndio neno din, aqida, aqida ya mtu. Kwa hivyo haya ndio maneno ambayo kwamba yameelezwa na mwenye huu kitabu kueleza maana al-kalimat, maneno ambayo kwamba yametolewa katika sura hii kuelezwa maana yake. Kwa hivyo tukiangalia almaana hii sura Allah aliposema qul ya ayyuhal kafirun, katika almaana anasema makafiri, talaba alkafiruna min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam an ya'buda alihatahum sana wa ya'buduna Allah sana. Haya maneno yametajwa katika sira, ambapo kama mwalimu wa sira akija atawaeleza hichi kisa kwa urefu, kwamba hawa makureish, hawa makafiri hawa, katika mikataba ambayo kwamba walikuwa wameiweka wao, walitaka makafiri kuwa wao walimtaka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Makafiri waliomba katika maombi yao na katika mikataba yao ambayo kwamba waliwekeana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wao walimuomba Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mkataba kuna kipengele kiliwekwa kwa Mtume sallallahu, walimuomba Mtume sallallahu alayhi wasallam ili Mtume ati an ya'budu alihatahum sana wa ya'buduna Allah sana. Yani wao makafiri wamwambia Mtume kuwa kwanza we Muhammad abudu miungu yetu ambayo kwamba ni misanamu mwaka, na kisha sisi tutaabudu Mungu wako ambao kwamba ni mwaka, yani mwaka mwaka. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aabudu miungu ambayo kwamba ni ya Makureshi ambayo kwamba ni masanamu mwaka, na pia kisha wao wataabudu Mungu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwani Allah mwaka. Allah tabaraka wa taala fa anzala Allahu hadhihi sura, Allah akaiteremsha hii sura kusema qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, la a'budu ma ta'budun. Allah akawa ni mwenye kuiteremsha sura kama hii kuambia hawa mushrikua, kuambia hawa mushrikini. Ndio Allah pindi pale makafiri walipomuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Mtume awaabudu masanamu yao, na wao Makureish na hawa makafiri wao ni mwenye kumwabudu Allah kwa mwaka. Allah akawa ni mwenye kuteremsha haya maneno, wa amara ar-rasul sallallahu alayhi wasallam an yaqula lahum wahyi, ukateremka kutoka mbinguni alwahyu. Allah akateremsha wahyi wake kutoka mbinguni kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam amru. Allah akamwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam awaambie hawa mushrikun, awaambie hawa makafiri kwamba an yaqula lahum, La a'budu al-asnama, la a'budu al-asnama allati ta'budunaha, la a'budu al-asnama allati ta'budun wala ta'buduna Allaha alladhi a'budu. Akawa ni mwenye kumwambia Allah tabaraka wa taala, akawa ni mwenye kumwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam kuwajibu hawa mushrikun na makafiri, kumwambia waambia makafiri, mimi siabudu masanamu wenu yale ambayo kwamba mnaabudu. Kwa hivyo Makureish na makafiri na mushrikun walikuwa wanaabudu masanamu, na visa viko vingi ambavyo kwamba tumeviona vile hawa makafiri hawa mushrikun walikuwa wakiabudu masanamu, masanamu ambayo kwamba mawe, masanamu ambayo kwamba hayasikii, masanamu ambayo kwamba ni jiwe ambayo kwamba halina faida yoyote. Kwa hivyo Allah akateremsha wahi wake kumwambia mtume wake kuwajibu hao makafiri, waambie mimi la a'budu al-asnama, siabudu masanamu allati ta'buduna antum, masanamu ambayo kwamba mnaabudu nyinyi, wala ta'buduna Allah, na nyinyi hamwabudu Mungu wangu alladhi a'budu huwa Allah, na mwabudu Allah tabaraka wa taala ambaye kwa mimi ndiye ambaye kwamba ninamwabudu Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ni wahi ambao kwamba Allah akamteremshia mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuambia makafiri katika hii suratu Al-Kafirun. Imira suratu Al-Kafirun kwa sababu ya mambo kama haya ambayo kwamba makafiri walivyokuwa wanataka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam awaabudie masanamu wao mwaka, na kisha wao makafiri wamwabudu Allah tabaraka wa taala mwaka. Ndio mtume akawa ni mwenye kuteremsha wahi wa Allah tabaraka wa taala kuambiwa, waambie hao makafiri, hakuna mimi siruhusiwi, haram alayya, la a'bud, milele abadan siabudu masanamu yenu ambao mwabudu, wala ta'buduna antum ayyuhal kuffar, na nyinyi makafiri hamtuabudu, wala ta'buduna Allah, na nyinyi hamtuabudu Allah tabaraka wa taala alladhi a'budu, na yule ambaye kwamba anamwabudu mimi. Tukiangalia sura hii ndugu zangu katika tafsiri ya amma sasa, Allah tabaraka wa taala kueleza katika suratu Al-Kafirun aliposema Allah tabaraka wa taala, qul ya ayyuhal kafirun, qul ya ayyuhal kafirun. Qul ni neno sema, ya ayyuha, enyi, al-kafirun, makafiri. Qul ya ayyuhal kafirun, semeni enyi makafiri. Ni amri hii Allah anaamrisha makafiri waseme, qul ya ayyuhal kafirun, semeni enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, siabudu mnacho kiabudu. Kama tulivyoona sababu nuzuli ya hii sura ilivyoshuka kwamba Makureishi na makafiri walitaka Mtume sallallahu alaihi wasallam mtume awe ni mwenye kuabudu masanamu mwaka, na wao wawe ni wenye kuabudu Allah mwaka. Basi wakaambiwa ni amri ikateremshwa kuambia, semeni nyinyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, mimi mtume sallallahu alaihi wasallam siabudu mnachokiabudu ambao kwamba ni masanamu. Makufar na Makureishi walikuwa wanaabudu masanamu, wanaenda kusujudia masanamu Lata wal Uzza, wanatengeza miungu ya mawe wanaiabudu ambao kwamba haifai. Kwa mtume anawaambia makafiri kusema, semeni nyinyi makafiri, la a'budu. Anateremsha wahi kwa Allah tabaraka wa taala kuambiwa, waambie makafiri waseme, enyi makafiri semeni, la a'budu ma ta'budun, siabudu mnachokiabudu ambao kwamba ni masanamu. Wala antum aabiduna ma a'budu, wala nyinyi hamuabudu ninayemwabudu ambao kwamba ni Allah. Makafiri likuwa wakimwabudu, wakiabudu miungu yao ambao kwamba ni majiwe, bahari, moto, wakiabudu vitu ambavyo kwamba sivyo, maanzalallahu bi sultan, masanamu, mpaka wakiabudu na wao kwa wao. Kwa hivyo Mtume anawaambia wala nyinyi, wala antum, Allah ameteremshia wahi Mtume sallam kuambia wala antum, enyi makafiri, wala nyinyi makafiri hamuabudu ninayemwabudu. Kwa sababu makafiri kwa muabudu Allah tabaraka wa taala, Makafiri walikuwa wakiabudu miungu ambayo kwamba si Mungu, ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala alitakasika, akiabudu masanamu, akiabudu ming'ombe, akiabudu majini, akiabudu misitu, akiabudu wanyama. Kwa hiyo mtume akawa ni kuleta wahi kuambiwa, aambie hawa, wala nyinyi makafiri hamuabudu ninaye mwabudu mimi, kwa mimi namwabudu Allah tabaraka wa taala peke yake, simshirikishe Allah na kitu chochote. Kisha Allah akaendelea, wala ana abidun ma abadtum, wala sitoabudu qattu mnacho abudu. Ndio kwamba ni masanamu kama nilivyoona mwanzo, walitaka wao katika mkataba na uhud ambao kwamba walikiana zile bunud, katika zile bunud za ahd, walitaka wao Mtume sallallahu alaihi wasallam awanaabudu pia miungu yao. Kwa hivyo Mtume akawa ni mwenye kuleta wahi kuambiwa, waambie hao, wala ana abidun ma abadtum, wala mimi sitoabudu qattu abadan mnachokiabudu nyinyi makafiri. Kwa hivyo ina maana ile mkataba Mtume aliupinga, mkataba kuabudu, tuabudu Mungu yenu, hakuna Mungu isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo mimi sitoabudu mnachokiabudu milele, abadan sitoabudu mnachokiabudu. Wala antum aabiduna ma a'budu, na wala nyinyi hamuabudu ninaye muabudu mimi, ambaye kwamba ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hapa tunaona maana kwamba hakuna kuingiliana katika dini. Kwa hivyo wale ambao kwamba walikuwa wanaabudu miungu ambayo kwamba si Allah tabaraka wa taala, wanaabudu masanamu, wanaabudu ming'ombe, wanaabudu bahari, wanaabudu ardhi, wanaabudu kawakib, nyota. Basi Mtume akawa ni wahi kuambiwa, waambie hao, wala antum aabiduna ma a'budu, wala nyinyi hamuabudu ninaye mwabudu mimi ambaye kwamba ni Allah. Mwisho Allah akamalizia kusema lakum dinukum waliyadin, lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Kwa hivyo nyinyi mna dini yenu ambayo kwamba ni ya ushirikina. Nyinyi Makureishi, nyinyi makafiri, mna dini yenu ambayo kwamba ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi nina dini yangu ambayo kwamba ni ya Uislamu ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo lakum dinukum waliyadin, mna dini yenu nyinyi na mimi nina dini yangu ambayo kwamba dini yangu ndio dini ya haki, dini ambayo kwamba imeongoka, inaongoza watu ambao kwamba katika njia ambayo kwamba imeongoka. Lakini dini yenu ambayo kwamba hii dini ambayo kwamba si ya Uislamu, dini ya kishaitani, dini ya kuabudu majini, dini ya kuabudu mashaitani, dini ya kuabudu miungu ambayo kwamba mawe ambayo kwamba hayasikii, hayaoni, hayana faida yoyote. Kwa hivyo Allah mwisho akamalizia kumwambia Muhammad sallam aambie lakum dinukum waliyadin, mna dini yenu nyinyi na mimi ninao dini yangu. Kwa hivyo hii ndio maana al-am, hii ndio maana ambayo kama tumekusanya ya sura hii. Kwa Allah aliposema katika aya zake hizi tukufu katika SURATUL-KA'FIRUN kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuambia sema, waambie enyi makafiri, siabudu mnachokiabudu, wala nyinyi hamwabudu ninayemwabudu, wala sitoabudu mnachokiabudu, wala sitaabudu mnachoabudu, na wala nyinyi hamwabudu ninayemwabudu. Na nyinyi na mimi, kila mmoja, kila mtu ana dini yake. Mimi, nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu, ambayo kwamba dini yangu ndio dini ambayo kwamba iliyongoka, ambayo kwamba dini ya kisawa, dini ambayo kwamba ni ya Uislamu. Kwa hiyo dini hii ya Kiislamu lazima tuwe ni wenye kuikubali. Allah tabaraka wa taala kusema katika SURATUL-KA'FIRUN, qul ya ayyuhal kafirun, sema ewe mtume wa Allah tabaraka wa taala, kumwambia, sema ewe mtume wa Allah tabaraka wa taala kuambia waliokufuru ambao kwamba ni makafiri, Mwenyezi Mungu na mtume wake, enyi wenye kumkanusha Mwenyezi Mungu. Qul ya ayyuhal kafirun, sema ewe mtume kuwaambia waliokufuru Mwenyezi Mungu, waliyemkufuru Mwenyezi Mungu, walimkufuru Mwenyezi Mungu na mtume wake, enyi wenye kumkanusha Mwenyezi Mungu, La a'budu ma ta'budun, mimi siabudu mnavyo abudu miongoni, mimi siabudu mnavyoviabudu miongoni mwa masanamu yenu, masanamu na waungu wa urongo. Kwa mimi siabudu masanamu na siabudu miungu ya urongo. Kwa hivyo hapa mtume Allah anaambia mtume, anaambia Allah anampa amri mtume kuambia mimi siabudu mnavyoviabudu miongoni mnavyoviabudu mwa masanamu na waungu wa urongo, ambako masanamu yote ile ni miungu ya uongo. To Allah akaendelea kuambia wala antum aabiduna ma a'budu, wala nyinyi si wenye kuabudu Mola mmoja ambaye kama ni Allah tabaraka wa taala ninayemwabudu mimi, ambaye ndiye anayestahiki kuabudiwa. Allah peke yake ndiye anastahili kuabudiwa. Kwa hivyo mimi na nyinyi, wala nyinyi Makureishi, wala nyinyi makafiri, si wenye kumwabudu Mola mmoja ambaye kama ni Allah tabaraka wa taala ninayemwabudu mimi, ambaye Allah tabaraka wa taala yeye peke yake ndiye anastahili kuabudiwa. Kisha akaendelea akasema Allah tabaraka wa taala, wala ana abidun ma abadtum, wala mimi si mwenye kuabudu mnavyo viabudu miongoni mwa mnavyo viabudu masanamu na waungu wa urongo. Mimi siye wala mimi si mwenye kuabudu hivyo ambao kama viabudu nyinyi, miongoni mwao ni masanamu na miungu wa uongo. Wala ana abidun ma abadtum, na Allah anaambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wala mimi si mwenye kuabudu mnavyo viabudu. Miongoni ambao kwamba Makureish na wale washirikina wale makafiri walikuwa kiabudu ni masanamu ambao kwamba ni wa uongo, masanamu ambao kwamba na miungu ambao kwamba uongo. Mwisho Allah akamalizia sura yake akisema wala antum aabiduna ma a'budu, wala nyinyi si wenye kuabudu mbeleni, ninyi makafiri, nyinyi washirikina, wala nyinyi makafiri, wala nyinyi washirikina mbeleni nyinyi, wala nyinyi si wenye kuabudu mbeleni ninayemwabudu mimi ambaye kwamba ni Allah. Walikuwa ni vichwa ngumu, watu ambao kwamba wanajisikia na viburi. Mtume akawa ametoa wahi kuambia hawa, wala antum aabiduna ma a'bud, wala nyinyi si wenye kuabudu mbeleni ninaye muabudu mimi. Aya hii imeteremka juu ya watu makhsus. Aya hii imeteremka juu ya watu makhsus miongoni mwa washirikina ambao Mwenyezi Mungu alijua kuwa hawatathamini, hawatamani. Allah tabaraka wa taala alijua kuwa hawataamini kabisa. Hawa Allah alijua kwamba hawa makafiri hawataamini kabisa. Ndio aya hii ikateremka kwamba wala antum aabiduna ma a'bud. Hii aya ni makhsus. Hii aya imeteremka juu ya watu makhsus, wale mushrikina vichwa ngumu, wale mushrikina mutakabbirun, wale wenye viburi, kwamba aya hii imeteremka ni special, ni makhsus, imeteremka juu ya watu makhsus, watu mahasusi, watu special. Miongoni mwa watu ni wale ambao kwamba washirikina, ambao kwamba wale ambao kwamba miongoni mwa washirikina ambao Mwenyezi Mungu alijua kuwa hawa watu hawataamini kabisa. Kwa aliposema wala antum aabiduna ma a'budu, wala nyinyi si wenye kuabudu mbeleni. Tumesema mbeleni ninayemwabudu mimi. Kwa hivyo aya ni makhsus kwa wale washirikina ambao Mwenyezi Mungu alijua kuwa hawa washirikina mbeleni hawataamini kabisa. Mwisho Allah tabaraka wa taala alimaliza kusema lakum dinukum waliyadin. Alimaliza Allah tabaraka wa taala kumwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, waambie hawa makafiri, waambie hawa washirikin, lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu na mimi Nami nyinyi mna dini yenu mnayoiamini, na mimi nina dini yangu ambayo sitaki nyingine, ambayo kwamba ni Uislamu. Kwa hivyo sitaki kuabudu masanamu. Allah aliposema lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu ambayo mnaamini, na mimi nina dini yangu ambayo sitaki nyingine zidi dini ambayo kwamba ni Uislamu. Kwa hivyo hii ndio aya ya mwisho katika SURATUL-KA'FIRUN, aya ya 6 hii. Allah kwa mtume wake kuambia, waambie hawa makafiri, waambie hawa makureish, waambie hawa mushrikun kwamba lakum dinukum waliyadin, mna dini yenu ambayo kama mnaiamini. Wao waliamini kwamba masanamu watawafaidisha wasanamu, wao waliamini kwamba masanamu, waabudu masanamu, wale ambao kwamba walikuwa wanaabudu masanamu waliamini kwamba masanamu ndio ambao kwamba watawapoza wakiwa wagonjwa. Waliamini wakienda kuabudu misitu, misitu tawajibia. Waliamini wenye kuabudu mang'ombe, wanaamini kwa imani yao mbovu kwa ng'ombe atamjibu. Lakini la kushangaza, utakuta mtu anaabudu ng'ombe, kesho akiwa na njaa ng'ombe anamchinja, anamchinja Mungu wake, anamla, ambao kwamba haiwezi. Hii ingia kile kabisa. Ndio Mtume akateremsha wahi kuambiwa, waambie hao lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini ambayo kwamba iamini, na mimi nina dini yangu ambayo kwamba naiamini na sitaki dini nyingine zaidi ambayo kwamba ni dini ya Uislamu. Kwa hivyo hapa tukitoka katika waqi, tukiangalia ndugu zangu, Allah kueleza katika hii suratu Al-Kafirun, tukifungamanisha hii sura na ulimwengu ambao kwamba tuishi nao leo hii, wangapi watu ambao kwamba wanaritaji katika wanaacha dini ambayo kwamba ni ya usawa, wanaingia katika dini ambayo kwamba si ya usawa kwa ajili ya maslaha. Wako baadhi ya watu ambao kwamba walikuwa wamekubali Uislamu, na visa katika hivi viko vingi. Mtu ambaye kwamba amekubali Uislamu akawa na imani kisawasawa, lakini akawa ni mwenye kurtad. Na aya ziko nyingi Allah aliposema katika suratu An-Nisa, innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufra. Kwa hivyo kuna watu ambao kwamba wanakuwa ni wenye kuuza dini yao kwa thamani ya duni kabisa, maslaha. Anauza dini yao kwa maslaha ambayo kwamba maslaha tafiha, maslaha fania, maslaha ambayo kwamba yataisha, maslaha ambayo kwamba hayana faida yoyote. Mtu anauza dini yake kwa thaman bakhs, darahima maaduda, thamani ambayo kwamba haina faida yoyote, dirham za kuhisabika. Mtu yuko radhi ambayo kwamba anauza dini ambayo kwamba ni ya Uislamu, anatoka katika dini ya Uislamu na dini ambayo kwamba si ya Uislamu. Na tukipata faida nyingine katika aya hii, katika mujtamaa ambao tuishi nao, katika masala ya ulinganizi, ikhwan, taka tuelewe ndugu zangu wanafunzi wapendwa, katika masala ya kulingania Uislamu, dini yetu ni dini ambayo kwamba ni nzuri. Islamu dini ambayo kwamba ni nzuri, ni nyepesi. Kwa hivyo ukiwa unalingania, haifai kumlazimisha mtu awe ni mwenye kukubali Uislamu. Allah amesema katika suratu Al-Baqara, la ikraha fi din, haifai kumkirisha mtu katika Uislamu. La yajuzu, haijuzu kabisa mtu kumlazimisha mtu lazima Uislamu. La, kila mmoja atafanya matendo yake. Ndio hapa Allah aliposema lakum dinukum waliyadin, imejitafsiri kule katika suratu Ali Imran, suratu Al-Baqara afwan, lakum dinukum waliyadin imejitafsiri katika suratu Al-Baqara katika juzu ya tilka rusulu, juzu ya 3, Allah kusema la ikraha fi din. Kwa hivyo lazima wenye ambao kwamba wana majukumu ya kufikisha da'wa, tusilazimishe watu, tusiongane ukatoa kitu kulingania mtu kwa ajili ya maslaha. La, huenda yule mtu akakubali Uislamu kwa ajili umempa pesa, ambapo kwamba ni makosa. Kwa hivyo lingania ulinganizi ambao kwamba wa ikhlas, lingania ulinganizi ambao kwamba wa Allah tabaraka wa taala, usio ulinganizi wa maslahi. Usifungamanishe ulinganizi wako na kitu chochote. Umeamua ukajitolea ufanye kazi hii ya mitume, kazi ya ulinganizi ni kazi ya mitume. Kwa hivyo lakum dinukum waliyadin. Uliona ama ukaona kwamba kuna na mahali mimi nikijaribu, kuna asalibi da'wa, kuna njia za kufikisha da'wa, ukasema nikitumia njia hii ya kufikisha da'wa huenda hawa watu watanikubali, pasina kuwalazimisha, pasina kuwakirihisha, lazima lazima, la. Kwa sababu Allah tabaraka wa taala anataka mja wake afanye jambo mwenyewe kwa kuridhika. Mwenyewe umeamua kukubali Uislamu, umelingania sababu umefanya, basi yule mtu akawa ni mwenye kulingania akaathirika. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alijaribu kuwalingania masahaba wako kwamba walikubali Uislamu. Hata katika darajati imani kuna tofauti. Kuna ambao kwamba waliamini wa kwanza na Mtume sallam, kuna ambao kwamba waliamini Mtume kwenda Habasha, na kuna ambao kwamba waliamini kwenda Madina, na kuna ambao kwamba waliamini baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Madina kurudi Makka. Hizo zote ni darajati imani. Katika ayat Allah ameeleza katika masala ya iman kwa kutofautiana kiimani ndio hapa. Kwa hivyo ukiamua kulingania mtu, unajua umemsoma yule mtu, umemsoma vipi na najua nitamlingania vipi akubali, usimlazimishe. Kama tulivyoona darajatul iman, mtu kubali iman, kukubali Uislamu ni darajat. Ukiona huyu mtu ambaye kwamba mimi nikitumia ulinganizi huu Uislamu utamfikia pasina kumlazimisha, basi unatumia uslubu ambao kwamba umemsoma yule mtu, ukatumia njia ambayo kwamba ni nzuri, njia ambayo kwamba ya kumvutia, hata mwenyewe akija akiingia Uislamu mwenyewe roho yake yakubali. Tutakuta katika mujtamaa tunaoishi nao, angalieni sana katika masala ya watu katika Uislamu, utakuta Ramadhani watu wanaingia katika Uislamu sana. Kwa nini? Kwa sababu ya durus Ramadhani zina faida. Mtu huenda akapita mahali akasikia mawaidha akaathirika yeye mwenyewe, akaja msikitini akamwambia mimi nitakusilimu. Yaumul Jumaa, siku ya Ijumaa, khatibu ametoa mawaidha ambayo kwamba ni mazuri, mathalan kueleza vitu vya Allah tabaraka wa taala ulimwenguni, kueleza makhluqati Allah subhanahu wa ta'ala ulimwenguni. Basi yule jirani yako ambaye kwamba alikuwa yuko karibu na msikiti si Muislamu akaathirika ile maneno kama yale, akana mwenye kukubali Uislamu. Kwa hivyo lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu, na Mtume anawaambia na mimi nina dini yangu ambayo kwamba sitokubali isipokuwa ni Uislamu, siukubali dini yenu ambayo kwamba kuabudu masanamu. Kwa hivyo tukimalizia hapa, ndugu zangu wanafunzi wapendwa, ikiwa ni mwenye kuwa umefanya kazi ya da'wa, usiwe ni mwenye kulazimisha, usilazimishe Uislamu kwa mtu yoyote. Mwache mtu yoyote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kufikisha Uislamu afikishe, na wale ambao kwamba wanafikishiwa ukubali kwa ridhaa yao. La ikraha fi din, hakuna kulazimishana, la ijbara fi din, hakuna kulazimishana katika dini ya Islam, kama SURATUL-KA'FIRUN iliyomalizia lakum dinukum waliya din. Mpaka hapa tustopie. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.